Mtazamaji wangu wa Alute Online Media, natumai mzima wa afya. Leo tena katika kipindi chetu pendwa cha vijana, leo tutazungumzia swala zima la faida na hasara za mitandao haswa kwa vijana. Karibu tuone vijana walivyozungumzia swala hili.
Inasaidia kurahisisha mawasiliano ya haraka kwa sababu unaweza ukatoa taarifa ikasambaa kwa muda mfupi, kuunganisha watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Unapozungumzia leo hii kwa mfano mtu kujua nchi kama ya Marekani, Ujerumani, kwa hiyo ni rahisi sana kupata taarifa za Kijerumani. Hiyo ndo
Mtandao unasaidia katika biashara. Ukiangalia kwa sasa wanafunzi wanasoma hadi chuo kikuu, wanapata masters, PhD, lakini wanarudi mtaani wanakosa ajira. Hivyo wanatumia fursa ya mtandao katika kujipatia kipato.
Tufanye kitu sisi ambao tunapenda mitandao yetu ya kijamii na tupa faida, ili hizi hasara zisiharibu wala zisichafue taasisi zetu. Asante.
Wenyewe kwa maadili, kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia mitandao vibaya, wanatumia mitandao kujinufaisha wao wenyewe kupitia kutuma picha mbaya kwenye mitandao ya kijamii, mfano Facebook, Insta na YouTube.
Wanaenda kwenye mitandao mbalimbali ambao wanapata maudhui, wengine wanaangalia picha za pornography ambazo kiukweli haziwajengi kimaadili, zinawapotosha kimaadili na haziwajengi katika maadili halisi ya Mtanzania. Hivyo inasababisha kujenga jamii ambayo kiukweli haina viongozi ambao kiukweli hawana maadili. Pia wa vijana wanatumia muda mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii na wanasahau kuhusu kufanya kazi na nini. Hiyo ni hasara kubwa sana mitandao ya kijamii. Pia
Sipo kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Unakuta mtoto tangu asubuhi mpaka jioni yuko Facebook, yuko Twitter, yuko Instagram, kazi ya kuposti picha na kuangalia vitu vya watu ambavyo havina umuhimu wote katika maisha yake yeye au katika kumuendeleza yeye kiuchumi. Masuala haya pia yanarudisha nyuma, hasa tu sio kiwe mwenyewe, lakini pia kijamii kabisa. Jamii yako pia inakuwa inadidimia. Hasa
Sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko wa maadili watu kupitia kutumia mitandao ya kijamii, kwani sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu ambao wamejikita kwenye suala la kuwa na tamaduni za nje ambazo wanakuwa wameiga staili za kuvaa nguo ambazo ni za ovyo.
Kupitia mitandao tunaweza kupata taarifa mbalimbali. Tunaona sasa hivi dunia imeweza kuwa kama kijiji kupitia mitandao. Sasa hivi jambo lolote ambalo linaendelea nchini tunaweza kulipata. Mfano vita vya Israel na Palestine. Sasa hivi kila nchi inatambua kuhusu hiyo.
Shukrani mtazamaji wetu wa Alute Online Media, tulikuwa pamoja katika kipindi chetu cha vijana, ukiwa nami Habiba Zaharan. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.